Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika ahkam za mahari, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu ujub nisfu almahar, ulazima wa kutoa nusu ya mahari tu. Ndugu zangu Waislamu, yajibu nisfu almahar idha kana azawju qad aqada ala zawjihi aqdan sahiha, ni lazima kutolewa mahari nusu ikiwa mume ameshafunga ndoa juu ya mkewe kwa aqdi iliyokuwa sahihi kabisa. Wasamma laha fi hadha alaqdi mahruha tasmiyatan sahiha, kisha akayataja katika aqdi hiyo mahari yake kuyataja kuliko sahihi kabisa. Kisha baadaye talaqaha, akamwacha kabla dukhul, kabla kutokea yani maingiliano baina yake na mkewe, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, ikija kutokezea masala kama hivi, basi hukumu kwamba mahari atatolewa nusu tu, kwa dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun, na mkiwapa talaka kabla ya kuwaingilia, yani kuwagusa. Waqad faradtu lahunna faridha, na mumekwisha waekea hayo mahari makhususi kabisa. Basi fanisfu ma faradtum, basi wapeni nusu ya mahari mulioagana, illa an ya'funa au ya'fuwa alladhi biyadihi uqdatun nikah, isipokuwa ikiwa wanawake wenyewe wamesamehe hayo mahari kupewa, au mume ambaye kifungo cha ndoa kiko mikononi mwake awe amesamehe vile vile na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya iko wazi kabisa kuhusu suala hili la nusu ya mahari. Ikija kutokezea mume hajamwingilia mkewe na washafunga ndoa, basi itabidi atoe nusu ya mahari kwa mujibu walivyokubaliana wakati wa akdi iliyokuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hikma imechunga katika pande mbili. Aujabati lizaujati, imemlazimikia mwanamke apewe nusu ya mahari, ta'widhan amma lahiqaha min alwahshati wa dhiya'i alamal, kwa yale au kwa badala kwa kile kilichomfika na kumkuta upweke na kupoteza matumaini tena. Bainama asqatat nusfu al-akhar, sheria imeondoa na kuiondosha nusu ya mahari kwa kuchunga lizauji alladhi lam yastamti' biha wa lam yanal minha shay'an. Vile vile sheria imechunga kwa upande wa mwanamume kutoa nusu ya mahari kwa sababu hajakaa naye wala hajakutana naye kwa chochote kile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sheria inamtaka mume katika upande huu atoe nusu ya mahari kwa mujibu walivyokubaliana wakati wa kufunga ndoa ile kwa sahihi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo nusu ya lazima ambayo anaitoa mume kumpa mkewe. Wallahu a'lamu ahkam.